Hii ni Lakaspa Media kwa uhakika wa habari za michezo, siasa, burudani, sanaa na makala lukuki. Usisahau kubonyeza alama subscribe. Lakaspa Media, we are the best for the best.
Nani? Eh bwana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim Rajabu.
Ibrahim Rajabu. Unaweza ukatuelezea kifupi wewe unaishi wapi hasa?
Inapatikana mkoa wa Kigoma wilayani Kasulu.
Okay, kwa asiye kufahamu, si ndio? Kwa issue unayozifanya hapa, unajishughulisha na nini?
Kwa hicho nazozifanya hapa najishughulisha na masuala ya nini ya ubunifu kumua mitambo.
Ni kitu gani ambacho ulishakifanya ambacho kilistaajabisha sana hapa?
Kitu nilichofanya nitengenezaga jiko la umeme ambalo liliwashangaza watu sana. Lilitumia mawe na chenga kidogo na umeme wa TANESCO, aiza umeme wa betri. Kitu ndio nilichotengeneza hivi.
Na kwenye hii kampuni wewe unafanya kazi gani hapa?
Kwenye hii kampuni natengeneza mitambo aina mbalimbali. Mashine za kukausha mazao, mashine za kukausha tumbaku, kila mashine nayo ambayo inakuja kichwani huwaga naitengeneza.
Ni kitu gani ambacho kikaa hautosahau ulichokifanya mwanzoni, yani ulichokifanya zamani na mpaka sasa hivi ambacho ukija ukisahau ni kitu gani?
Kitu ambacho siwezi nikasahau hata nitakapoenda mbele ni kuna ndege ndogo ambayo nilitengenezaga ikawashangaza watu. Hicho kitu ndio sitokisahau na bado ninakifanyia utafiti wa kuendeleza zaidi kwamba kitakuja kutokea kuwa bora zaidi, alafu nakuja kutengeneza kubwa ya kile. Okay.
Sanlando inatengeneza nini hapa? Maana naona inaitwa Sanlando Investment Technology. Inajihusisha na nini hasa?
Inajihusisha na masuala ya teknolojia, food process, mashine za kuchakata vyakula, mashine aina mbalimbali, mashine ambazo zinaweza zikaendeshwa na mitambo ya mfumo wa kompyuta, inawezekana kutengeneza.
Kazi yako hizo unazozifanya ya kudesign jiko, kudesign vitu mbalimbali, si ndio? Ni kupitia kazi yako wewe umenufaika nini hapo?
Kwa kunufaika naona matokeo madogo madogo, sio mbaya, sio kama mwanzo. Kwa hatua nilionayo sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu. Okay.
Vipi soko kwa utengenezaji wewe hapa majiko na utengeneza soko likoje hasa?
Kwa utengenezaji nao tengeneza soko liko vizuri sana. Mpaka wengine wanalalamika kwamba siko nawafikishia ujumbe wa nani wa majiko. Kwa soko naona imeanza kuitaita.
Unajipanga nini yani kutengeneza soko hadi nje ya mkoa huu wa Kigoma ili kutengeneza kupanua soko? Umejipangaje hasa?
Yaani kupanua soko niko naumua mifumo tofauti. Nikitengeneza kitu cha kwanza sitaki nirudie kile kile. Hata kama nikirudia kile kile nitakiboresha zaidi. Kinakuwa vizuri ili hata mtu wa nje akikiangalia au wa ndani humu humu najua kweli Tanzania tuna watu wabunifu sana. Ni masuala ya mtambo huu kukamilisha huu mtambo unaoona hapa. Nataka ni ukamilishe, alafu tutaangalia jinsi tutakavyofanya kazi kwa baadaye. Ili mtu akiuangalia anaweza akatoa kazi yoyote ambayo anafikiria kwamba ikimfanyie kazi gani au nimtengenezee mtambo gani, maana hatotaka huu mtambo, atataka na mtambo mwingine, kwamba anataka mtambo unaofanya kazi fulani, kutengeneza kitu gani, kwamba unafanya kazi gani ambao unaweza kukausha mazao, maharage, mahindi, kama hivyo, kitu kama hicho.
Okay.